מצד שני. תח, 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 בקרוב, בקרוב, די, די, די. יש אנשים בתוך הבית? בטח יש אנשים בבית.
זה החדר שישנו בו. תראו איזה מזל. תראו מה זה. תראו מה זה. תראו את הרסיסים. מטורף.
הלך בית. תראה, אין רכב, הלך בית. עוד רכב, כוס רב רב שרמוטה. יואו, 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 איזה חום פה גם. תראו את הבית.
ولد أنا مروح هي الخبط قايم قاعد.
Hizi ni ripoti kimataifa ya Jumanne ya leo. IDF imesema ilianzisha mashambulizi mapya nchini Lebanon usiku kucha, ikilenga maeneo ambayo roketi zilirushwa kuelekea Israel. Katika updates mitandaoni, maafisa wa IDF walisema kwamba ndege za kivita zililenga maeneo kadhaa kusini mwa Lebanon. Makombora yalishambulia kusini mwa Lebanon na kuvunja ukimya wa asubuhi ya Jumatatu na kuripotiwa kuua zaidi ya watu 490 mpaka 500, wakati Israel ikisema inalenga silaha za Hezbollah zilizofichwa katika majengo ya makazi ya watu. Milipuko hiyo imekuja wakati Israel ikitangaza wimbi jipya la mashambulizi na kisasi dhidi ya kundi linaloungwa mkono na Iran nchini Lebanon na kuwaonya raia kukimbia kutoka kwenye majengo yao au maeneo ambayo shirika hilo lilikuwa na silaha au wapiganaji. Meseji mbalimbali zilitumiwa kwa wakazi, ilisema wizara. Wizara ya afya ya Lebanon ilisema mlipuko huo uliua watu 492 wakiwemo watoto 35 na wanawake 58 na kujeruhi watu 1645 kulingana na The Associated Press. Siku ya Jumatatu iliadhimisha siku mbaya zaidi ya mapigano kati ya Israel na Hezbollah tangu mwaka 2006, hiki kikiwa ni kisasi kikali zaidi. Idadi ya vifo pia ilipita vifo vya mlipuko wa mwaka 2020 kwenye bandari ya Beirut iliyoua watu karibu 200 hivi, kujeruhi maelfu na kuharibu vitongoji vyote katika mji mkuu wa Lebanon. Jeshi la Israel limesema takribani roketi 35 au ndege zisizo na rubani zilirushwa kutoka Lebanon kaskazini mwa Israel na nyingi zikiwa zimeanguka katika maeneo ya wazi au kunaswa. Vyombo mbalimbali vya habari vya Israel vilisema angalau mtu mmoja alijeruhiwa katikati ya ghasia hizo. Mpaka hivi sasa bado mashambulizi yanaendelea. Mimi ni Regina Baltazari. Endelea kufuatilia ripoti za kimataifa kutoka Millard Ayo.